So, tutaingia katika neno letu. Tulikuwa mlango wa 19 juma lililopita, na tuliweza kuviangalia vifungu kadha hadi tukafika fungu la 30 kama si, la 29 kama sisahau, na labda mnihakikishie kama ni kweli, kwa sababu noti zangu ziko tayari mpaka fungu la 38. Sasa nyinyi mnaweza kunikumbusha tulifikia wapi, 30 ama 29? Tulifika hadi 29. Bado tunaendelea na safari yetu hiyo ya kitabu hicho, na tutaangalia vifungu vilivyo mbele yetu, ila katika kukumbushana kwetu tu ni kwamba yale mambo tuliyoweza kuyaona katika vifungu hivyo ambavyo tuliweza kuvipitia, hasa tukimalizia kuanzia fungu la 26, 27 na 29. Hapa ni mahali ambapo tuliweza kuyaona mambo haya ya kwamba ndio siku yenyewe ya ghadhabu ya Mungu ambayo imenyesha. Na sasa basi tunamuona Abrahamu katika fungu lile la 27 akiweza kuamka asubuhi kuendea mahali ambapo jana yake alikuwa ameongea na Bwana, na akaweza kuangalia kule Sodom na Gomora. Na alipokuwa akiangalia nchi ile iliyo tambarare, lo, natazama, akaweza kuona moshi kama kutoka kwa tanuru ukiweza kupanda juu. Nafikiria katika hili Abrahamu akajua ya kwamba mji ule wa Sodom haujaweza kupatikana wale watu ambao aliweza kujibizana na Bwana, kama wakipatikana ukaeze kuhifadhiwa. Na tunapoangalia jambo hili, msomi mmoja wa maandiko amenifaidisha kwa kitu ambacho nitataka nikaweze kukisoma alipokuwa anafanya summary ya vifungu hivi, na akasema maneno haya kuhusu fungu hili. Nafikiria niliwatajia ile Jumapili iliyopita kwamba kuna maoni mawili ambayo yameweza kupeana mahali hapa kati ya hali hii ya Abrahamu kuweza kutoka asubuhi na kuendea mahali alipokuwa na mazungumzo wa Bwana. Naomba nisome noti hizi zake kwa kifupi, halafu tutaweza kuendelea. Samahani, nimeziandaa katika lugha ya Kimombo. Anasema hivi: a careful expectation of the event. He got up early to look toward Sodom and to intimate that his design herein was to see what became of his prayer. He went to the very place where he had stood before the Lord and set himself there as upon his watchtower. When we have, and this is a notice, anasema when we have prayed before the Lord and said, we must look after our prayers and observe the success of them. We must direct our prayers as a letter and then look up for an answer. Direct our prayers as an arrow and then look up to see whether it reaches the mark. Our inquiries after news must be in expectation of an answer to our prayers. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria hili ni jambo ambalo wengi huenda tutakuwa hatulifanyi. Huwa tunaomba na baada ya kuomba hatui hata na tarajio juu ya yale mambo ambayo yametokea. Na mbali na hiyo pia kumekuwa na tatizo lingine kwamba watu tunaomba na mambo yanafanyika na tunachukulia kwamba ni kawaida, tunaenda tunasahau sehemu muhimu sana katika kuomba kwetu na sala zetu tunazozipeleka kwa Bwana. Katika nyaraka zake Mtume Paulo amesisitiza jambo moja katika sala zetu zote. Katika mlango wa 4 kitabu cha Wafilipi, nafikiria fungu la 6, Mtume Paulo anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Na kuna kitu asahau, pamoja na kushukuru. Tunakuwa na tabia ya kuweza kukosa sehemu hii ya kushukuru kwetu katika maombi yetu, ya kwamba tunapoomba na hata baada ya Mungu kuweza kutujibu, hatuwezi kuwa na shukrani. Sasa hili linatokezea kwa sababu yule ambaye ameomba mwenyewe Anakosa kuwa na tarajio ya kile ambacho amekiombea. Waibrania 11 inasema hivi kumuhusu mtu wa imani, ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana. Hilo neno bayana linamaanisha kuwa na kithibitisho, it is an evidence, kwamba nina kithibitisho. Kwa hivyo kuwa na imani, mtu ambaye ana imani anaonekana namna hii kwamba anakuwa na uhakika ya mambo anayoyatarajia, kuwa na kithibitisho ya yale yasiyoonekana, ya kwamba Mungu nimemwomba hivi, na kwa kuwa nimemwomba hivi, hiki ndio kitakuwa kithibitisho changu. Kuna storia moja imekuwa ikipewana ya kwamba kuna mji, kuna nchi ambayo ilikuwa na ukame mwingi, na ikawa kwa muda mrefu kwa ukame. Siku moja wana kijiji wakaamua kuungama waende waombe ili kwamba kuweze kuwa na mvua, na wengi wakakusanyikana pale kwenda kuomba. Lakini katika ule mkutano kukaonekana kijana mmoja amekuja akiwa ameshikilia mwamvuli, an umbrella. Kati ya hao walioenda kuomba, huyu kijana alionyesha imani ya kile ambacho anaenda kukiombea, kwa sababu amebeba umbrella ya kwamba vile ninavyoenda kumwomba Mungu sababu ya mvua, yamkini ataachia mvua, na njia yangu ya kurudi nitahitaji kitu cha kuweza kujikinga dhidi ya ile mvua ambayo itanyesha. Are we expecting from God after submitting our supplications to Him? But that is the positive observation of the same verse. And there is what this writer ameita an awful observation of it. And he said he looked toward Sodom, not as Lot's wife did, tacitly reflecting upon the divine severity, but humbly adoring it and acquiescing in it. Thus the saints, when they see the smoke of Babylon's torment rising up forever, like Sodom's in this case, will say again and again, Hallelujah. Revelation 19:3. Those that in the day of grace mostly earnestly interceded for sinners will in the day of judgment be content to see them perish and will glorify God in their destruction. I don't know if you have ever thought of this. Umewahi kujua, umewahi kufikiria hivi labda? Tufikirieni tu hivi kwamba nitaenda mbinguni na mtoto wangu Presley aende jehanamu. Sijasema ni hivyo, nauliza kama umewahi kuwaza namna hiyo. Umewahi kuifikiria jehanamu vile iko, alafu Mama Terry uwe mbinguni umuone kadadaa jehanamu? Umewahi kufikiria juu ya hilo? Itakuwaje? Je, utakuwa huku paradiso ukihuzunika kwamba ukimwona mtoto wako akichomeka na moto wa milele? Labda hujawahi kuifikiria hii, but hebu ifikirie sasa, alafu niambie jibu lako linakuwaje. Mama Cornelio, jibu lako linakuwaje ukiwa mbinguni paradiso na kumuona mwanao akiwa jehanamu? Mama Presley mwenyewe. Elder Carrington, yule Arnold pale nyuma. Oh, wengine hawajui kama Arnold ni mtoto wa Elder Carrington. Hebu simama Arnold, watu wakuone. Simama, simama. Huyu kijana ni mtoto wa Elder Carrington hapa. Yeah. Haya, karibu keti. Umewahi kuwaza hilo kwamba ukiwa mbinguni paradiso na Arnold au jehanamu? Siulizi sasa vile unavyofikiria. Wakati uko kule mbinguni unafikiria hali yako itakuwaje? Baba Abrahamu, nakuuliza hata wewe ukiwa paradiso na jehanamu ile pale, kwa sababu Abrahamu alisema kwamba kati ya yeye na wale watu walio upande ule kuna shimo kubwa ambalo limewatenga, hawawezi kuruka kule. Lakini ni dhahiri kwamba sauti ya yule tajiri alipokuwa akiisema ilianza kusikika upande huu, akilia kwamba anatamani kama mtu anaweza kuchovya maji kwa kidole chake akagusa ulimi wake. Let me surprise you ya kwamba utakapokuwa mbinguni Unajua hautasikia hata uchungu, hautasikia huzuni hata ukiwaona hawa watu wakiteseka hivyo. Kwa sababu kama Mungu atakuruhusu uweze kuwa paradiso na bado uendelee kuhuzunika kwa yale ambayo yanafanyika, basi hiyo raha ya paradiso tutaipata wapi? Wakati tukiwa kule, Mungu atakuwa ametupa uwezo ya kwamba tutakuwa tunaona ule uzuri wa Mungu kwetu maishani mwetu, na tukiona ule udhambi ambao tulikuwa nao na kuona kwamba hata wenye dhambi hawa kweli wanastahili kuwa pale mahali walipo. That is the comfort we will have in heaven. Hatutakuwa na hisia kama tulivyo nazo sasa hivi. Kwa hivyo kama una wakati wa kufanya maombezi ni sasa hivi, kwa sababu hizo hisia za kuona mwenzako akiumia, hizo hisia za kuona mwenzako akiteseka, uko nazo sasa hivi na si kesho ile ambayo Bwana atakuwa amekuita mbinguni. Ni wajibu wetu basi sasa kuweza kuwaombea kwa sana kwa Bwana wale ambao tunaona kwamba njia zao haziendani na injili ya kweli. Sitaki kuendea sana kwa sababu nilikusudia kumaliza hapa, lakini acheni nisome tu haya, sitafanya maelezo. Huyu mpendwa anasema hivi, anasema here is God's favorable regard to Abraham. Fungu la 29 ambalo tuliona, as before when Abraham prayed for Ishmael, God heard him for Isaac. So now when he prayed for Sodom, he heard him for Lot. He remembered Abraham and for his sake sent Lot out of the overthrow. But we also notice, I think tulisoma fungu la 29 na ninasema, uko na kipaza sauti maana Piuniki hayuko. Linasema, and it came to pass when God destroyed the cities of the plain that God remembered Abraham. God remembered Abraham. I wish in that day God will remember Terry's intercession. Will remember Carrington's intercession. God remembered the intercession of Abraham and beheld and he sent Lot out of the midst of the overthrow when he overthrew the cities in which Lot dwelt. So God will certainly give an answer of peace to the prayer of faith in his own way and time, though for a while it seemed to be forgotten, yet sooner or later it will appear to be remembered. Mungu ataweza kupeana jawabu la amani kwa maombi ya imani katika njia ya kivyake na kwa wakati wake, ijapokuwa inaweza kuonekana sasa ya kwamba imekawia ama kusahaulika, lakini hivi sasa ama kwa ghafla tutaweza kuona Bwana akiweza kukumbuka. The relation and friends of godly people fare the better for their interest in God's intercessions with him. It was out of respect to Abraham that Lot was rescued. Perhaps this word encouraged Moses long afterwards to pray. Tutamwona Musa pia katika mlango ule wa 32 wa kitabu cha Kutoka, wakati amepanda katika milima, Bwana ameweza kunena naye kule kwa siku 40, amepewa yale mawe ya amri 10, na aliposhuka kuwapata watu wameasi, na Bwana anamwambia Musa ajitenge, nataka niwamalize watu hawa. Musa anasimama mbele za Mungu na anamwambia, wewe ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Kumbuka lile agano lililoweka na Abrahamu, kumbuka lile agano na watu hawa ukaweze kuwahifadhi. Tutaingia fungu la 30. Ninaomba ukaweze kunisomea toka 30, nisomee fungu la 30 peke yake kwa sasa. Nitafanya maelezo halafu nataka niingilie fungu la 31 hadi 38 mahali ambapo tutamalizia kuanzia sasa.
Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 30. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Tulimwacha Lutu katika siku ya kuokolewa kwake akiwasihi wale malaika ya kwamba Malaika walimwambia aweze kukimbia kuenda kwa milima na afanye upesi kabla hukumu iweze kuachiliwa katika mji ile ya Sodom na Gomora. Na tukamwona yeye Lutu akiomba kwamba aruhusiwe aende katika kijiji ambacho kilikuwa karibu. Ni shahiri kwamba Bwana alikuwa ameamua kuangamiza Sodom, Gomora na hata huu mji wa Soari ulikuwa utaharibiwa kwa sababu inaonekana dhambi ilikuweko katika mji ule. Lakini Lutu akaomba kwamba aweze kuruhusiwa kwenda mji huo wa karibu. Aliogopa labda kwa sababu ya umri wake, akifikiria kwamba kwa kupanda milima inaweza kwamba hukumu ikashuka kabla afike mahali huko. Yeye hakujua kama vile sisi ambavyo tunajua. Juzi tuliangalia na tukasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa uaminifu wake yeye mwenyewe, ni mwaminifu kwa neno lake, ni mwaminifu kwa ahadi yake. As a matter of fact, he has exalted his word above his name. Bwana ameliinua neno lake kuliko jina lake. Ya kwamba kama amemwambia aende milimani, Mungu angeweza kumbeba. Alikuwa na uwezo wa kumbeba, kumhakikisha anafika salama mahali pale. Na nikasema of course this is our wisdom, vile wakati mwingine tunafikiria juu ya hekima yetu. Sasa ameenda, tulimwacha kama ameingia katika mji wa Zoari. Lakini sasa tunaposoma fungu hili la 30 ni kwamba huyu mtu ametoka tena katika mji wa Soari. Na alipotoka ameenda kule milimani alipolia ya kwamba hataweza kufika huko. Kitu ambacho hatuko nacho mpaka sasa ni kama amekaa mji huu wa Soari kwa muda gani, kwa masaa mangapi. Hatuna account ya maelezo juu ya hilo. Lakini tutapata tutakaposhuka hapo chini ya kwamba inaonekana alikaa siku kadhaa. Kila tunajua ni kwamba baada ya miji hii kuweza kuharibika ni kwamba jambo hili liliweza kutokezea. Mahali miji hii ilikuwa, mto wa Yorodani ulikuwa unapita karibu geographically. Sasa baada ya ile destruction, yale mabonde na milima iliweza kuharibika, it became a plain place. Na mto wa Yorodani maji ilianza kumwagika, and this is how the Dead Sea was created. So hatujui kama Lutu alipokuwa akiishi Soari ambapo it was a plain area, kama aliona yale maji ya mto wa Yorodani ikiweza kushuka, ama Lutu alipokaa mahali pale aliweza kuona watu wale wakiendelea na uovu ule wa Sodoma na Gomora, na akafikiria ya kwamba huenda hukumu ya Bwana itaweza kushuka tena huku. Hatujui, but kile tunakipata ni kwamba ametoroka kule na ameweza kuendea ile ile sehemu ambayo Bwana alikuwa amemwagiza kuenda. Waswahili wanasema hivi, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Toka mbio sana kutoka pale 100 meters, lakini ukifika pale hiyo mbio yako itaisha, kwa sababu kile kitakukabidhi katika maisha ni jinsi ambavyo hatua yako ingine itaweza kushuka hapo chini. Kama nimekimbia na kasi ya 100 meters per minute na nimefika pale, kama nikienda na hiyo kasi hapo chini nitaweza kuvunjika miguu, kwa sababu nitakanyaga katika uzito na kasi kubwa mahali palipo chini, mbali na pale ambapo nimefika. Hivyo ndo Waswahili walikuwa wakisema, wakimaanisha tu. Na hekima yake Lutu ya kuweza kuomba aende Zoar imefika mahali na ameona kwamba haitoshi, anaigeukia tena ile hekima ya Mungu. Sasa hapa ndio ninampendea Lutu napo. Naangalia siku ile ya Ijumaa ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo, watu wawili walioweza kusimama mbele za Bwana wakiwa wakosaji, mmoja Petro, wa pili ni Yuda Iskarioti. Na kuna jambo moja linafanyika kati ya hawa wote. Baada ya watu hawa wote kufanya makosa yao, kuna mmoja aliyegeuka kulia Na katika kulia kwake akayakazanisha macho yake kwa Yesu. Lakini kuna mmoja katika hekima yake alijutia yale ambayo alifanya, hata pesa zile ambazo aliweza kumuuza Yesu akazichukua akaenda kuzitupa kwa bonde, na hilo bonde linaitwa bonde la mifupa mpaka leo. Lakini baada ya hapo uchungu wake ukamwelekeza kuchukua kamba na kujitia kitanzi. Yuda mwana wa Iskarioti akafa. Na siku ya tatu tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume aliweza kuanguka na tumbo lake likapasuka kwa kuwa alikufa. Kama tutafanya makosa katika maisha yetu ya Ukristo, lakini baada ya kutambua makosa yetu yaweze kutuelekeza katika Kristo, ni heri zaidi kuliko wale wanaofanya makosa na baadaye wataamua kutoka kanisani. Wataamua kwamba wale washirika wa ule ushirika aliokuwa wamekuwa maadui kwa sababu ya dhambi aliyoitenda. At least I recommend Lot, baada ya kuona kwamba hekima yake ilikuwa ndogo, hasa ni upumbavu. Biblia inanukuu maneno haya katika moja ya waraka wa Mtume Paulo, labda sitakumbuka ni wapi, lakini takuwa ni moja kati ya hizi za Wakorintho. Wanasema ya kwamba maana ujinga wa Mungu kidogo ni hekima kwa wanadamu. By this, mnaweza mkanitafutia haraka haraka tukaangalia. By this anamaanisha mambo haya. Hamaanishi kwamba Mungu ni mjinga. Anamaanisha kwamba katika hekima ya wanadamu walio nayo, kama itaweza kuwekwa katika kipimo cha ufahamu wa hekima ya Mungu kilivyo, hiyo hekima yetu bado inaonekana ni ujinga. Imagine yule mwanamume aliyeweza kutengeneza ile meli kubwa Titanic, alipoitengeneza wakati ule na akasimama akajipiga kifua akasema, hata Mungu mwenyewe akitaka kuiangusha meli hii haitaweza kuanguka kwa sababu nimeitengeneza katika ustadi wa hali ya juu. Kama umepata hicho kifungu unaweza ukanisomea
Wakorintho wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 25.
haraka haraka baba, haraka haraka.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Aha. Siku hizi kuna meli kubwa sana zimetengenezwa, mpaka hiyo ambayo tunaita Titanic inaweza kabebwa ndani ya meli ambazo zimetengenezwa sasa hivi. Na yeye wakati huo alijivuna akajiona kwamba ametengeneza sana. Na akiwa baharini akifanyia mazoezi, ikifanya safari yake ya kwanza, meli hiyo Titanic ilivyokuwa ikikimbia kasi ya kilomita 120 kwa kila saa, yule kapteni akiwa katika kasi hiyo ndani ya maji alikutana na mwamba ambao haukuwa umejulikana kwamba uko katika njia hiyo ya meli, na akaingia katika huo mwamba na meli nzima na watu wote waliokuwa hapo ndani wakaweza kuangamia. Mtu aliyejipiga kifua kwamba yuko na hekima kubwa, ametengeneza meli ambayo hata Mungu hawezi kuiangusha. I am saying kile ambacho tunaweza kufikiria kuwa ni maamuzi yetu ya hekima sana, kama kiko nje na kile ambacho Mungu ameweza kushauri ama kuamuru tuweze kufanya, ni ujinga mbele za Mungu. I am saying it even today. The wisest of all men on earth today, if we must compare that wisdom to the wisdom of God, that seems to be a folly of the Lord God Almighty. Kwa hivyo Lot, nisomee tena fungu la 30. And Lot went out of Zoar and dwelt in the mountain, and his two daughters with him, for he feared to dwell in Zoar, and he dwelt in a cave, he and his two daughters.
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Amen. Nataka nisomee sasa 30 mpaka 38, then tutaona vile tutaweza kuenda kifungu baada ya kifungu kama Bwana ataweza kutuajalia.
Nimeanza ikiwa na dakika 40, kwa hivyo niko macho. Nisome mwalimu.
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo. Usiku ule akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Ndiye hata leo, na yule mdogo hata leo.
Nina mambo mengi ya kuweza kuongea sana katika tukio hili ambalo nalisoma. Nafikiria ndiyo tukio la pili ambalo tutaweza kuiona katika mlango huu ambalo liliweza kusababisha niuite mlango huu kuwa ni mlango wa giza. Mlango ambao umejawa na giza kati ya tukio hili ambalo linatokezea mahali hapa. Na kwa muktasari, yale mambo ambayo tumeweza kuyaona ni kwamba hapa Lutu ameweza kutoka mji wa Soari, amekimbia katika milima kama Bwana alivyokuwa amemtaka kwa mara ya kwanza kuweza kufanya hivyo. Na sasa yuko mahali pale anaishi katika pango. Hatujui kama mambo ambayo yanatajwa hapa matokeo yake yameanzia wapi, lakini ni kwamba tunaona ya kwamba kuna vitu vinatajwa, kuna mvinyo unatajwa katika matukio haya. Kile hatujui ni kama amekaa muda mrefu sana katika yale mapango hivi kwamba alianza kulima na kupanda mizabibu na ikazaa, akaweza kuchuna matunda, akaanza kukunywa mvinyo na kutengeneza mvinyo. Ama kama alipotoka Soari aliweza kuja na akiba ya mvinyo kutoka Soari akakuja nayo katika pango hili. Nimesema the only account we do not have is how long Lot stayed in Zoar. And since we cannot estimate, since we cannot know how long he stayed in Zoar, we also cannot tell muda ambao amekaa katika hili pango. Lakini Lutu yuko katika hili pango. Sasa wamebaki watu watatu kwa sababu mkewe aligeuka, na alipogeuka kuangalia Sodom na Gomora, hukumu ya Mungu ikamwangukia naye akaweza kuangamia. Wako watu watatu. Alafu mzee wa watu, Biblia inasema ya kwamba watoto wake, sasa tataka tuangalie. Leo nitaongea juu ya ulevi. Mtaniruhusu, mnakumbuka pia wakati nilifanya hivyo ni katika mlango wa 18 ama ni mlango huu? Mlango wa 16 I think nilipo deviate kuweza kuangalia habari ya baptism kama inavyotajwa na kama ilivyokuwa inaonekana katika mlango. So a little bit deviate, but all the same tutamaliza mlango huu siku hii ya leo. Tunaona tukio hapa ambalo linatokezea, na tukio hili linaletwa na mtoto wa kwanza wa Lutu, na anamwambia dadake. And let us look at the reasoning as it flows. And the firstborn said unto the younger, the soil reader, you may get ready. Our father is old, and there is not a man in the earth to come in unto us after the manner of all the earth. Come, let us make our father drink wine, and we will lie with him that we may preserve seed of our father. And they made their father drink wine that night, and the firstborn went in and lay with her father, and he perceived not when she lay down or when she arose. Nisome hizo vifungu ambazo nimezisoma.
Poleni, samahani. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, Wala hakuna mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeamua kukabiliana nalo kwa sababu ndio mara ya kwanza katika Biblia neno mvinyo likiweza kutajwa, pombe ikiweza kutajwa. Na kwa sababu hiyo ninajua katika Agano Jipya, hasa waumini wa kanisa hili la Kalvari, tunajua ya kwamba kunywa pombe si dhambi, at least kutoka kwa maandiko, kwa sababu kama ni dhambi Yesu asingeweza kuhusika katika ile sherehe ya harusi kuweza kuwatengenezea watu mazingira ambayo itaweza kuwafanya wao wafanye dhambi, maana hana ushirika na dhambi. Mlango huo wa Yohana, maana mambo hayo yanapatikana katika mlango wa pili. Mlango huo wa kwanza kitabu cha Yohana fungu la 29, Yohana anamuona Yesu asubuhi akija na anamwambia, mtazameni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Of course tunajua kile ambacho kinaashiriwa hapo haiwezi kutengeneza mazingira ambayo inaweza kuwafanya watu waweze kufurahi katika dhambi. Kwa hivyo kulewa si dhambi kwa sababu hiyo. But it is mentioned for the first time, and that's why I have thought it is wise to address this issue. So we have the record. Tunayo taswira mahali hapa juu ya jambo hili ambalo linatokezea, na tunaona mambo haya vile yanavyotokezea. Mtoto wa kwanza wa Lutu anamwambia dadake ya kwamba baba yetu ni mzee. Nisomee fungu la 31.
Mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Aha. Baba yetu ni mzee. Huyu mtoto anaenda kufanya kitu, lakini kabla hiki kitu akifanye, anaweza kuweka mazingira ya kukijustify, kukihakikisha. Na anasema ya kwamba kile ambacho naenda kukifanya nakifanya kwa sababu hii, na anatoa sababu yake. Sababu yake anasema ya kwamba babake ni mzee na hakuna mwanadamu mwingine katika dunia ambaye anaweza. Nisomee kama maneno yalivyo, usijali. And there is not a man in the earth to come in unto us after the manner of all the earth.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
You and me, we will scrutinize that later. Lakini tuangalie haya mazingira. Tunaona ya kwamba tumesema neno mvinyo linatajwa kwa mara ya kwanza. Japokuwa katika historia hii vile itakavyoonekana ni kwamba si mara ya kwanza kwamba mvinyo ulikuwa unanywewa hapa. Inaonekana kwamba kumekuwa na tabia ya watu kuweza kunywa mvinyo. Lutu mwenyewe inaonekana kwamba amekuwa na hii tabia ya kulewa, kwa sababu kama ingekuwa ni mara yake ya kwanza, kama ingekuwa Lutu hajawahi kulewa, alipopewa mvinyo kwa kuweka mara ya kwanza kwa mdomo, angetambua kitu hiki sawa. Mara ya kwanza nikionja pombe na sikuimeza, sijawahi kumeza pombe mimi toka kuzaliwa kwangu, lakini nalionja katika ulimi. Ilitokezea katika mazingira haya. Nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli na nilikuwa supervisor. Na nilipokuwa supervisor, ikatokezea mgeni aliyekuja kuhudumiwa na waiter wangu akawa na malalamishi juu ya yule waiter, na waiter alipokuwa mgeni ameitisha pombe, alienda kwa counter akazifungua hapo bia, akazileta kama amezifungua. Jana yake ndo alikuwa wamepishana kidogo kwa maneno machache, na alipoletewa bia kama imefunguliwa, akasema sitakuamini ya kwamba bia yako hii ni salama, ni aidha uzirudishe uniletee bia ambazo hazijafunguliwa. Zile bia kuziangalia zilikuwa kama bia 10, na kuweza kusema hizo zirudishwe inamaanisha kwamba huyu waiter wangu angeweza kukatwa hizo pesa. Na wakati huo 2003, 2004, Wakati huo Tusker kwa hoteli tulikuwa tunauza 150, sijui sasa hivi ni ngapi. Kwa hivyo hapa tunaongelea juu ya 1500 mtu kuweza kukata. Wakati huo ilikuwa ni pesa nyingi, kwa sababu kupanda gari kutoka pale Karafuu mpaka nifike Leisure nilikuwa nalipa shilingi 10 ama nilipe shilingi 20. Kwa hivyo unaweza kuona 1500 ni pesa ngapi. Hiyo ni pesa ambayo mtu analipia nyumba. Wakati huo ilikuwa single room unaipata kwa shilingi 1000. 1500 ni single room yenye iko na stima. Yaani wewe ni mtu wa juu. Sasa basi akasema the other alternative ni kwamba ulete your night manager nije nimuelezee. So nikajipata nimeitwa mahali pale. Na wale mabwana walikuwa ni walimu kutoka huku Uluyani huku. Wakasema hivi, kama mtataka tukunywe hizi pombe, basi mtaweka kila pombe kwa glasi kitone kidogo kidogo kidogo, halafu wewe supervisor ukunywe mwanzo. Kama sisi tutakufa baada ya kunywa, uanze wewe wa kwanza. Kwa hivyo imagine Guinness ikaekwa, Tusker ikaekwa, Pilsner ikaekwa, vile vipombe vyote vikaekwa kwa glasi moja, alafu nikapewa mtu wa watu mimi ambaye sijawahi kulewa kwamba nikunywe hiyo kitu. Niliweka kwa mdomo hivi nikatoa, kwa sababu ile kitu niliyosikia sikufurahia, sikupendezwa. I am saying Lutu alikuwa na tabia ya kuweza kulewa. So ile kwamba tunaisoma hapa mara ya kwanza haijakuwa mara ya kwanza, but sasa let us scrutinize the reasoning ya huyu mtu na baadaye tutaweza kuangalia. Anasema hivi ya kwamba baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Unafikiria kuna ukweli katika hilo? Hakuna watu vipi? Kuna watu ambao wanatetea this reasoning katika maandiko wachanganuzi, na wale wanaotetea wanasema maneno haya. Wanasema ya kwamba labda watoto hawa vile walivyoona Sodom na Gomora ikiangamizwa, kwa macho yao na akili yao waliona ya kwamba dunia nzima imeweza kupotea. Kwa hivyo basi ni kweli kwamba walifikiria hakuna watu mahali pengine. Lakini si wametoka Zoara? Si Soari kulikuwa na watu? Si walienda Soari wakaishi? Kwa hivyo this reasoning of justification ya kile ambacho anaweza kukisema, kutaka kukifanya huyu binti, it won't hold water. But again, tuweze kukumbuka katika mlango huu niliongelea habari ya utumiaji wa maneno. Kuna walimu katika kanisa hili wengi tu. Mama Evelyn, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwalimu. Bibi ya Ian pia ni mwalimu. Mke wangu pia alifanya walimu, japokuwa yeye hapendi kufundisha, aliachana na hiyo mambo. But anyway, tuyamalize mambo haya. Wanatumia lugha ile ambayo tuliitaja ya kwamba it is a euphemism, euphemistic. Anaongea katika lugha ya kuweza kuficha anaposema ya kwamba wala hakuna mtu katika dunia ambaye anaweza kutuingilia katika hili. Sisi, mimi na wewe tunaelewa, wale watu wazima. Ukiona hujaelewa hiyo, jua wewe ni mtoto, kwa hivyo nenda Sunday school juma lijalo. Sasa tuangalie hapa fungu la 32.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Tunapata basi jambo la pili tunaloliona katika fungu hili linakuwa hili: kama kile kitu ambacho anataka ukifanya huyu mtoto ni cha sawa, mbona basi mpaka wampee baba yao pombe ndio aweze kukifanya? Si angeenda akamwambia baba, baba, si unajua kwamba hakuna watu wengine duniani, tunataka utuzalishe. The conscious ya huyu mtoto mpaka sasa inajua hakika kila anachokifanya ni makosa, kila anachokitaka ukifanya ni makosa. Na kwa kuwa ni makosa, basi anatafuta njia ya kuweza kukihakikisha, kukipaka paka mafuta vizuri, chupa ionekane inang'ara, kama kaburi ambalo huweza kujengwa na cement likawekewa hata vigae vizuri likapendeza, lakini ndani kuna mifupa ya mtu aliyeoza. Ndani ya huyu mtoto Kulikuwa na dhambi ambayo imejificha. Henry Matthew ama Matthew Henry amesema hivi, akinukuu nukuu ya msomi mmoja aliyeishi miaka ya 1850, 1850s, ambaye alikuwa anaitwa Bwana Alex Moshe Alex, alisema hivi ya kwamba good intentions are often abused to patronize bad actions. Good intentions are often abused to patronize bad actions. Sasa huyu msichana kile ambacho anaenda kukifanya ni kibaya, anajua ni kibaya, lakini anajaribu kuleta sababu hapa ambayo ukiangalia unaona hii sababu ni ya maana, kwamba anajijustify ya kwamba tunataka kuendeleza kizazi cha baba yetu. Labda ni sawa, hiyo nataka nishikilie kuwa ni sawa, lakini tutaona hata hapo mbele. Na ameanza kuanzia mbali. Historia huwa inasema hivi ya kwamba fisi akitaka ukula watoto wake huwa anaanza kuwalaumu ya kwamba mbona nyinyi mnatoa harufu ya mbuzi nyinyi? Fisi likiwa na njaa na anataka kukula watoto wake linaanza kuaccuse ya kwamba mnatoa harufu ya mbuzi nyinyi. Ni kama wewe ile chakula umeweka pale nyumbani, uko na njaa, umewekea mtoto, lakini unaanza kusema mbona hii inatoa hii ni kama wewe kama unataka kula chakula kula, malizia mtoto chakula, usianze kusingizia labda mtoto ataumwa na tumbo na ni njaa yako. Sasa fisi nasema hivi, huyu mtoto hapa ni fisi, anasema ya kwamba basi njoo tukaweze kumnywesha huyu baba ili tuweze kulala naye tuendeleze mbegu yake. Sawa, tuangalie fungu la 33. And they made their father drink wine that night, and the firstborn went in and lay with her father, and he perceived not when she lay down or when she arose. Nitaenda hadi fungu la 34, then utanisomea. And it came to pass on the morrow that the firstborn said unto the younger, Behold, I lay yesternight with my father. Let us make him drink wine that night also, and go thou in and lie with him, that we may preserve seed of our father. So 33, 34.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye.
Poleni, kabla nianze kuelezea hicho, kuna kitu nilikuwa naona ninakiruka hapa kwa notes zangu. I want to read to you a quote ya Matthew Henry akiwataja wale ambao wana support haya mawazo ya hao wasichana. Jamani, huyu mtu ninayemtaja Matthew Henry ni mwanatheolojia tu, msifikirie kwamba alitoka mbinguni. Ni mwanatheolojia ambaye ameishi tu hapa hapa Canterbury. Alikuwa mwanatheolojia tu ambaye alifanya uchunguzi wa maandiko Biblia nzima. So natumia nukuu yake, anasema hivi, tukiwa hapo kwa hilo ya kwamba good intentions are abused to patronize bad actions. Anasema hivi, something that, now referring to the daughters, anasema something that their pretense, kwamba hawa watu walikuwa wanajifanya, their pretense was plausible. Their father had no sons, they had no husband, nor they knew were to have any of the holy seed. Or if they had children by others, their father's name would not be preserved in them. Some think that they had the Messiah in their eye, whom they hoped might descend from their father. For he came from Terah's elder son, who separated from the rest of Shem's posterity, and as well as Abraham's, and was now signally delivered out of Sodom. Their mother and the rest of the family were gone. They might not marry with the cursed Canaanites, and therefore they supposed that the end they aimed at and the extremity they were brought to Would excuse the irregularity. Thus, the learned yule jamaa nimemtaja, Monsieur Alex, says good intentions are often abused to patronize bad actions. Whatever their pretense was, it is certain that their project was very evil. Now, kabla tufike hapo. So we are in verse 3. Wakampea baba yao mvinyo, akalewa, na the firstborn akaenda akalala na babaye. Jamani, haya maneno nawaambia nayataja tu kwa kuwa nasoma kwa Biblia. Siwezi kuwa na hizi nguvu ya kusimama mbele yenu ya kuyataja haya. It is a dark chapter indeed, I told you. I cannot even imagine of it. But anyway, this is the Bible, and I will rightly divide the word of truth. So help me God. Come, let us make our father drink wine. So, and they made their father drink wine that night, and the firstborn went in and lay with her father. And the father did not perceive. Hiyo nitaielezea baadaye hii part ambayo inasema and he perceived not when she lay down nor when she arose. Nataka niende verses 34 kuweza kuelezea hiyo part A ya huo mstari. Verses 34, it says, and it came to pass on the morrow that the firstborn said unto the younger, behold, I lay yesternight with my father. Let us make him drink wine this night also, and go thou in and lie with him, that we may preserve the seed. I want to dismantle the idea that the daughter's intention were purely to preserve a seed of his father. If that was genuine with her, kama hilo lilikuwa la kweli na yeye, basi si yeye amelala na babake? Si ameshika ujauzito? Si ingetosha? Kwa nini hiyo siku ya pili amwambie dadake pia aende kulala naye? Hivi ndivyo ilivyo na watu ambao mioyo yao imeshamiri na kuishabikia dhambi. Wakati wao wanafanya dhambi, wataweza kutafuta njia ya kuwahusisha wengine ili katika uovu wao waweze kuwa na wenzao. Naam, chambilecho tunasema ya kwamba ni harusi ya matanga ama ni matanga ni harusi. Kifo cha wengi ni harusi. Chambilecho wahenga wanasema hivyo ya kwamba kifo cha wengi ni harusi. Wakati mtu amefanya dhambi atataka kuhusisha na mwingine ili angalau ile nafsi inayomsuta ndani yake iweze kupata faraja, kwa sababu kuna mwingine amefanya dhambi pamoja naye. Kwa sababu kama nia ilikuwa kweli ni kuweza kuhifadhi uzao wa baba yake, na yeye amelala naye na ameshika mimba, basi hiyo ingetosha, maana sio mtoto angezaa, ni mbegu ya Lutu. Mbona mpaka dadake naye aweze kufanya hivyo? Na hivyo ndivyo ilivyo. Hata walevi wale ambao wanalewa hapa, kama mko, najua mnaniangalia hivi na mtakuwa mnapiga kwetu tunaita mboko, mnapiga vimboko vyenu kwa siri mwa. Alafu mnajua nini huwa mnatuambia? Hata Yesu alitengeneza mvinyo. Sivyo ndio mnasema? Unajua kile kinafanyika ni nini? Huwa nafsi yako inakusuti. Sasa unajaribu kutafuta maandiko ya kuweza kujifariji ya kwamba hata Mtume Paulo alimwambia Timotheo pia kunywa kidogo kwa sababu ya tumbo. Ni nafsi yako inakusuta. Ukiona nafsi inakusuta kwa kitu umekifanya, mgeukie Yesu kama Petro aliyesimama kwa ujasiri hata kumlaumu Yesu, akimwambia ya kwamba wewe Yesu. Alipoambiwa ya kwamba utanikana, akasema unasema kukukana, wewe Yesu hunijui. Mimi hata kufa nitakufa sababu yako, unaongeaje ukana? Lakini Petro alipojua ya kwamba amemkana Yesu, hakugeuza uso wake akaangalia hivi. Aligeuza uso wake akamwangalia Yesu na akamwambia, ni rehemu Yesu, nimepingana na Mungu juu ya kile ambacho Mungu amesema. Nafsi ikikusuta dada, ikikusuta kwa kuwa umekula kula vipesa vya wanaume, ukiflati flati nao wakutamanie pesa ukakula chipsi pale KFA, kunaitwaje vile? Unaitwa UK, United Kingdom. Ile kefu ambayo ukifika hapo kuku zinajizungusha hivi, unakula kula vipesa vya wanaume wa wenyewe, alafu nafsi ikianza kukusuta unasema lakini si ni wenyewe wametuma. Ni wenyewe wametuma, si zilikuwa kwa simu yao. Lakini si ni wewe mwenyewe pia ambao umeziitisha.
Nafsi ikikusuta, mgeukie Yesu, mwambie ninatambua kile ambacho nimekifanya si sawa, ukaweze kumrudia Yesu. So fungu la 35, mzee wa watu tena akarudi akafanya yale aliyofanya. Na fungu la 36, hao watoto wote wawili sasa tunajulishwa ya kwamba wakazaa watoto. Sasa hao watoto wanakuwa ni watoto wa Lutu na pia ni wajukuu wake. Ni watoto wake Lutu kwa sababu ni mbegu yake, ni wajukuu wake kwa sababu ni watoto wa watoto wake. Sasa hiyo confusion ya dunia vile ambavyo inakuwa. Tulisema tulipokuwa verses 4 na verses 5 katika mlango huu ya kwamba when we throw away the biblical definition of what morality is concerning sexual intercourse, and we say it is, if it makes me feel good, then I do it. When we do away with the commandment of God, then we will lack the threshold upon which we will be able to measure goodness and badness. And the result is a confused generation, a confused society, a corrupt society that is too blind to discern what is right and what is wrong. Now imagine having a child in a family mwenye unamuita mtoto wangu na tena ni mjukuu wangu. Kuchanganyikiwa kwa namna hii. Majina ya wale watoto wametajwa hapa. Mmoja ndo alizaa wale watoto ambaye kutoka kwa watoto hao kapatikana kabila hii ya Wamoabu na wengine wakapatikana kabila hili la Waamoni. Na tutajua ya kwamba kama tutaweza kupitia kitabu cha Kutoka, tutaona vile watu hawa waliweza kuwa kikwazo kikubwa wana wa Israeli ukombolewa kwao kuweza kupita kufika katika nchi ya Kanaani. Mpaka Mungu baadaye anapokuja kumleta mfalme anaambia ya kwamba niliweka kisasi siku zile kwa sababu hawa Waamoni waliwazuia watu wangu Israeli kufika Kanaani. Nenda Sauli ukaweza kuua kila mtu na kila kitu ambacho atakipata mahali pale. Kizazi hiki ambacho kiliweza kutokezea na dhambi hii ya uzinzi. Nataka tuangalie ulevi. Biblia imesema hivi. Ayawe, havina utu. Haya. Nataka kupatia vifungu vya Biblia ambavyo vimeongelea juu ya ulevi, on the general information about drinking from the Old Testament and the New Testament. Na kuna vile vifungu ambavyo nimeviita the cautionary references, vifungu vya maonyo, mahali ambapo kutumia pombe kumeweza kutajwa lakini kumetajwa katika maonyo, cautionary references, kama hiyo Genesis ambayo tunadeal nayo chapter 19. But Proverbs chapter 20 verses 1, nataka uwe haraka haraka msomi unisomee haraka haraka. Nataka kuvipitia haraka haraka because truly today I want to make a conclusion ya huu mlango. Sitaki tena ku carry forward. Mithali 20 fungu la kwanza, Mithali 31 tutaweza kusoma fungu la 4 hadi fungu la 7.
Mithali
Tutaweza kusoma, wacha niwape hizi vifungu muandike. Kama tutaweza kuvisoma zote tutaacha, maana kuna kile kifungu ambacho tutataka nikisome na ni Waefeso mlango wa 5 fungu la 18, hapo ndio mahali nitasoma. So this is a question, Ephesians 5:18 na 1 Corinthians chapter 6 19 through 20. Hizo nimeita the cautionary references. Niko na positive references za vitabu hivi za kuhusu kulewa. Na kitabu cha kwanza ni Zaburi ya 104, Psalms 104, kuanzia fungu la 14 hadi la 15. Zaburi ya 104 fungu la 14 hadi 15. Hii ya Yohana mlango wa pili mnaijua, ile harusi ya Kana ya Galilaya. Na hii ya Timotheo wa kwanza mlango wa 5 fungu la 23 sote tunaijua, maana ndio walevi wanaitumia wakisema ya kwamba kunywa kidogo kwa tumbo lako. Na pia kuna vifungu ambavyo nimeviita vifungu vya mwashirio, symbolic verses. Na vifungu hivi vya mwashirio niko na Isaia ya 55 fungu la kwanza, symbolic verses. Niko na Revelation 19 verses 15.
Niko na Mathayo 26, 29, vitabu vyote vya Injili tutaweza kupata hivi hili ya kwamba ni fungu la 20, hiyo Mathayo mlango 29 fungu la 29, Marko utaipata 14:25, na Injili ya Mtakatifu Luka inapatikana mlango wa 22 fungu la 18. These are symbolic verses. Katika hii ni ile siku ya mwisho Yesu akiwaaga wanafunzi wake in the Last Supper, na akiwaambia ya kwamba sasa sitakunywa mvinyo huu tena pamoja nanyi hadi katika ufalme ule. Those are symbols and I will deal with them.